Na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameishauri serikali kuangalia uwezekano wa kuruhusu mabasi kusafiri usiku ili abiria wasichelewe kufika waendako. Ametoa ushauri huo wakati wa kipindi cha maswali na majibu bungeni baada ya wabunge kuibua hoja ya mabasi kusafiri usiku pamoja na malori. Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Sagini amesema serikali imepokea ushauri huo na utafanyiwa kazi. Bunge la bajeti limeanza leo katika mkutano wake wa 11 na utadumu kwa kipindi cha siku zaidi ya 80.
Nadhani sio suluhisho la kudumu kwa sababu tunataka nchi yetu ichangamke kwenye biashara. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuacha kusafirisha wakati wote tusubiri wakati wa usiku tu. Tutakachotakiwa kufanya ni kuimarisha usimamizi wa sheria za usalama barabarani na kuboresha miundombinu ya barabara ili kuwe na usalama wakati wote.
Ya abiria yanaruhusiwa kutembea usiku?
Mheshimiwa Spika, yanaruhusiwa mpaka saa 6 na kuna maeneo tumezuia kabisa ambayo yana changamoto za usalama na barabara zake ni mbovu, hasa unapotoka maeneo kama Tabora kwenda Katavi ni riski kutembeza magari usiku, na ndio maana tunawashauri wahakikishe wanapanga ratiba zao ili wapite maeneo hayo kukiwa bado mchana.
Nafikiri hili jambo nilishawahi kulisemea pahala pengine. Ni muhimu serikali ilitazame kwa ujumla wake. Tunazuia magari saa 6 kwa sababu ipi? Kwa sababu madereva ni wale wale wanaotuendesha sisi na wanaoendesha yale magari mengine. Madereva wanapitia masomo yale yale. Kama kuna mahali kuna mapungufu, tuyafanyie kazi hayo mapungufu. Lakini kuzuia abiria alafu anakaa hapo, alafu gari inaondoka baada ya saa 4, labda saa 10 usiku ndo inaondoka au saa 11 inaondoka. Sasa sijui tunakuwa tumezuia nini hasa katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya juhudi kubwa sana ya kuboresha miundombinu ya barabara. Sasa zile barabara tunazitengeneza kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu yule abiria angekuwa na gari binafsi, manake angeweza kutembea huo usiku, lakini kwa kuwa hana, anatumia basi, kwa hivyo inabidi asubiri. Sasa yeye tunamchelewesha wa kazi gani? Kwa hiyo mlitazame serikali maeneo ambayo miundombinu ya barabara haina shida kabisa na usalama uko vizuri, waruhusuni watu watembee usiku.
Tumepokea ushauri Mheshimiwa Spika, tutaufanyia kazi na kutoa maelekezo ipasavyo.
Azam TV, burudani kwa wote.